Hali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Michuano ya UEFA Euro 2024 inatarajiwa kufanyika kuanzia Juni 14, 2024 hadi Julai 14, 2024. Timu 24 zikishiriki, nchi mwenyeji ni Ujerumani. Bingwa mtetezi ni Italia aliyebeba taji hilo mwaka 2020. Ratiba ya kombe la Euro 2024 itakayofanyika huko Ujerumani lipo kama ifuatavyo. Kundi A kuna Ujerumani, Scotland, Hungary na Uswizi. Kundi B kuna Hispania, Croatia, Italia na Albania. Kundi C kuna Slovenia, Denmark, Serbia na England. Kundi D kuna Poland, Uholanzi, Austria na Ufaransa. Kundi E kuna Ubelgiji, Slovakia, Romania na Ukraine. Kundi F kuna Uturuki, Georgia, Ureno na Jamhuri ya Czech. Kundi B na D yakionekana kuwa makundi magumu zaidi, ila cha kushangaza Ukraine pamoja na vita yao wamefuzu michuano hii mikubwa ya Ulaya. Kiungo mpya wa Chelsea Romeo Lavia sasa kuwa nje ya uwanja wa msimu huu mzima kufuatia kujitonesha tena jeraha lake wakati akipunguza. Kiungo wa Bayern Munich Kingsley Coman amepoteza mchezo dhidi ya Dortmund kwa mara ya kwanza katika maisha yake ya soka akiwa na The Bavarians hao. Na kiungo wa Newcastle Sandro Tonali ambaye sasa hapo nyuma alifungiwa miezi 10 kutokana na makosa ya kamari aliyofanya kule nchini Italy, sasa anashutumiwa tena na shirikisho la mpira la England FA kwa kukutwa na makosa 50 ya kufanya kamari mapema msimu huu, ambapo shutuma hizo zinasema alifanya hayo kati ya Agosti 12 hadi Oktoba 12. Staa wa PSG Kylian Mbappe ana haya ya kusema kuhusu taifa lake la asili la Afrika. Mimi sio Mkameruni, mimi ni Mfaransa. Mwanzoni mwa soka langu, wakati bado nilikuwa sijulikani kabisa, baba yangu aliwasiliana na shirikisho la mpira la Cameroon Fecafoot kuomba wanipatie nafasi ya kucheza katika timu ya taifa ya Cameroon. Lakini viongozi wa mpira wa nchi hiyo waliomba kiasi kikubwa sana cha fedha kutoka kwetu ili mimi niweze kulichezea taifa hilo. Baba yangu alichukizwa sana na huo mtazamo, kwa hiyo akaamua kugeukia katika timu ya taifa ya Ufaransa. Taifa hilo la Ufaransa limenipa nafasi kubwa ya kuonyesha ulimwengu nini nilicho nacho. Leo hii nimekuwa mchezaji ghali zaidi duniani. Kameruni sasa inaniita mimi nikawachezea kwa taifa ambalo sio langu. Mimi ni Mfaransa na nitabakia kuwa Mfaransa. Orodha mpya ya wachezaji wenye thamani kubwa duniani kwa sasa. Namba moja ni Jude Bellingham, euro milioni 180. Namba mbili ni Erling Haaland, euro milioni 180. Namba tatu ni Kylian Mbappe, euro milioni 180. Namba nne ikishikwa na Vinicius Junior, euro milioni 150. Namba tano Bukayo Saka, euro milioni 130. Namba sita ni Phil Foden, euro milioni 130. Namba saba ni Florian Wirtz, euro milioni 110. Namba nane ni Jamal Musiala, euro milioni 110. Namba tisa ni Declan Rice, euro milioni 110. Na namba 10 ni Victor Osimhen, euro milioni 110. Huku Xabi Alonso ametangaza ya kwamba ataendelea kubakia Bayer Leverkusen. Huu ndio msimu wangu mzima wa kwanza kama kocha. Bado nina mambo mengi ya kujifunza na kupata uzoefu zaidi. Kwa sasa nina hali ya kujihisi nipo imara na mwingi wa furaha katika klabu yangu. Kinda wa Kibrazil Endrick ajibu swali la kwa nini ameichagua Real Madrid kujiunga nayo alipokuwa akihojiwa na kituo cha Marca mwaka 2020, anasema ni kwa sababu ya role model wangu Cristiano Ronaldo ambaye ameichezea Real Madrid. Hiyo ndio sababu kwa nini nimeichagua Real Madrid. Amadou Haidara amesaini kandarasi mpya na RB Leipzig hadi Juni 2026. Klabu hiyo imethibitisha, ikiwa ni pamoja na kipengele cha mauzo cha euro milioni 30 kwa timu itakayohitaji kuvuta mkataba ili ipate huduma yake. Kiungo wa Manchester City Bernardo Silva akiongea baada ya mchezo dhidi ya Arsenal anasema imekuwa timu tofauti kwa sababu wana uzoefu zaidi sasa. Timu bora, wachezaji wadogo waliongeza uzoefu zaidi, na nadhani hata wao wanaona utofauti wa kucheza hapa msimu uliopita na msimu huu. Nafikiri walikuwa bora zaidi. Bodi ya Barcelona inataka Xavi abadili maamuzi yake na kuendelea kuisimamia timu hiyo kama kocha.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.